Baadaye mwaka huu uchaguzi mkuu unatarajia kufanyika, na moja kati ya vitu vya muhimu ni kupata uelewa pamoja hasa wa vyombo vya utangazaji ama vyombo vya habari. Na kufuatia hili, msisitizo mkubwa umewekwa na TCRA, mamlaka ya mawasiliano hapa nchini, ikiwa ni miongoni mwa masuala ambayo pia yaligusiwa katika mkutano kila mwaka ambao hufanyika mara moja kila mwaka, na tutafahamu kwa kina pia zaidi kuhusiana na wajibu wa vyombo vya habari kuelekea uchaguzi mkuu. Hapa studioni tunaye Mhandisi Andrew Kisaka ambaye ni meneja wa huduma za utangazaji kutoka TCRA. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Karibu sana engineer.
Asante.
Naam, yapo mambo mengi ambayo mligusia hasa katika mkutano wa pamoja ambao mliwakutanisha watu wa huduma katika masuala ya utangazaji, miongoni ikiwa ni swala la wajibu kuelekea uchaguzi mkuu. Tunazungumza haya kwa sababu ni jambo kubwa kwa mwaka huu hasa katika taifa, lakini kwa muktadha huu labda utuambie kwa nini zaidi msisitizo unawekwa huko.
Tumeweka msisitizo wa wajibu wa vyombo vya utangazaji kuelekea uchaguzi mkuu kwa sababu vyombo vya utangazaji vina nafasi kubwa sana ya kuelimisha wananchi au na kuwapa habari kuhusu mwenendo mzima, kwanza kuanzia kwenye kujiandikisha, lakini pili, vyombo vya utangazaji ndio vinawapa habari wananchi kuhusu mienendo ya kampeni, lakini tatu, vyombo vya habari vitatangaza live siku ya upigaji kura, na alafu nne, vinaishia kutangaza matokeo. Kwa hiyo kuna mtiririko ambao vyombo vya utangazaji vinahusika sana kuelimisha kuhusu upigaji kura, mienendo ya kampeni, kutangaza siku hiyo ya kupiga kura, lakini vile vile kutangaza matokeo.
Sasa na katika hayo yote ni mambo gani ambayo ni ya msingi ama tuseme basic ambayo vyombo vya habari vinatakiwa vizingatie?
Vyombo vya habari na utangazaji vinatakiwa kwanza kutoa habari sahihi na za kuaminika, lakini vile vile kutoegemea upande wowote, lakini tatu, kutumia weledi na kuzingatia maadili ya uandishi wa habari.
Ndio.
Haya ni mambo tunayoyasisitiza sana na yako kwenye kanuni za uchaguzi mkuu wa vyama vya siasa. Yameeleza, hii kanuni inaeleza kwa ufasaha zaidi kwamba ni vipi kituo cha utangazaji, ni vipi mwandishi wa habari, ni vipi mtangazaji ataweza kuzingatia maadili, taaluma yake, lakini na kutenda haki kwa wagombea wote.
Ndio. Kuna baadhi ya mambo yanaweza yakaathiri utekelezaji wa hayo. Kwa mfano, kutokana na uchumi wa vyombo vya habari kuwa mgumu, kipindi cha uchaguzi huwa vyombo vya habari vinatumia kama muda wa kutengeneza fedha. Kwa mfano, kuna baadhi ya vyama vya siasa vinaweza vikawa na msuli mkubwa wa kifedha, kwa hiyo vinaweza vikawa vinalipia yale matangazo mbashara, kwamba wao wanarushwa tu, na kwa sababu vyombo vya habari vina hali ngumu ya kiuchumi, manake hawezi kukataa tenda kama hizo. Lakini la pili ni umiliki. Kuna vyombo vya habari ambavyo mwelekeo wake kutokana na umiliki wake una mwelekeo fulani. Kwa hiyo manake ni kwamba kusema kwamba wasiegemee upande inakuwa ni ngumu, hasa kipindi cha uchaguzi, ikiwa ni kipindi ambacho pia vyama vya siasa vinatumia vyombo vya habari kueneza propaganda zao na vitu kama hivyo. Sasa haya mambo yanaweza vipi yakarahisisha ama mnasimamia vipi utekelezaji wa hizo kanuni ikiwa kuna mazingira ambayo yanaweza yakaathiri utekelezaji wake?
Ya, nashukuru sana. Mimi nafikiri wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba kuna vyombo vya utangazaji vinamilikiwa na baadhi ya vyama, lakini sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania hatujatoa leseni kwa chama chochote. Tumetoa leseni kwa mtu aliyesajili kampuni ili aendeshe huduma za utangazaji. Lakini pili, ukiziangalia zile kanuni zinaeleza kwa ufasaha namna ya kutenda haki kwa vyama vyote vya siasa, na ndio maana tupo wasimamizi. Kwa hiyo kwa mfano umeeleza kwamba kuna wengine wana misuli ya fedha wanaweza wakawa wanatangaza matangazo mbashara. Tunachosema ni kwamba kanuni zetu zinazungumza kwamba kama kuna chama chochote cha siasa kinataka kutangaza mbashara, kina haki ya kwenda kwenye kituo chochote Na kurusha matangazo hayo, ili mradi kinalipa gharama ambazo zimewekwa na kile kituo. Na kile kituo kanuni zinasema kiweke gharama ambayo zile rates ziwe sawa kwa vyama vyote bila kubagua. Kwa hiyo kama ni chama cha siasa umesema unaenda kwenye uchaguzi, ina maana wewe umejiandaa kikamilifu, lazima uwe na gharama za kufanyia kampeni na gharama zile zote zinazohitajika kwa wewe kukufanya uweze kuelimisha wananchi sera zako, lazima uwe umejiandaa. Na kujiandaa huko, unapoenda kwa vyombo vya utangazaji, nao watatenda haki. Kama ni shilingi 1,000 kwa chombo hiki kutangaza mbashara, wote itakuwa ni shilingi 1,000.
Lakini huoni ambavyo vitakuwa havina fedha vitakosa nafasi ya kutangaziwa sera zao na vitu kama hivyo?
Hilo sio swala la mamlaka, hilo ni swala la chama. Ni kama narudia tena, kama chama kimeamua kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kushika dola, lazima kiwe kimejiandaa. Na vyombo hivi vina gharama. Chombo kama hiki hapa kina gharama kinapotangaza. Kwa hiyo na chenyewe kingependa kufidia gharama zake. Ndio maana kitaka uwasiliane na watu wengi, tumia vyombo vya utangazaji, lakini vile vile kifedha uwe umejiandaa.
Kuna mwongozo wote ambao mamlaka mmeandaa kwa ajili ya kuhakikisha huo usawa unakuwepo katika wakati huu?
Ndio hizo tunaita kanuni za utangazaji wa vyama vya siasa. Na hata kwenye mkutano huu wa juzi wa vyombo vya utangazaji vya nchi nzima, hizo kanuni tuliendelea kutoa elimu na tunaendelea kutoa elimu, na hatutachoka mpaka tuhakikishe kwamba elimu hii inawafikia wote. Na labda tu niwaambie kwamba katika mkutano huu wa vyombo vya utangazaji nchini tulichukua wengi sana wanaomiliki vyombo vya mtandaoni, utangazaji mtandaoni. Nafikiri kati ya washiriki 528, 50% walikuwa wanatoka ni watangazaji kupitia vyombo vya mtandaoni. Na tunaliona hili kwa sababu wao ndio wana nafasi kubwa sana ya kuelimisha, lakini ni wa kwanza kupotosha. Maana huwa wanakimbilia habari, kutoa habari kuliko hizi mainstream. Na wengi ni wageni. Ukitizama mwaka 2020 na sasa hivi 25, wanaomiliki vyombo vya mtandaoni waliokuja ni wageni wengi sana ambao bado masuala ya utangazaji hawajayafahamu vizuri, hizi kanuni za utangazaji wa vyama vya siasa hawajazifahamu vizuri. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwashirikishe kwa kiwango kikubwa ili waweze kupata hii dozi ya masuala ya uchaguzi.
Kabisa. Na katika mataifa mengine imeshuhudiwa vyombo vya habari vikiwa na uwezo wa kufanya majukumu zaidi ya tu kutangaza kile ambacho wanapewa na kwa mfano tume ya uchaguzi ama wadau wengine, kwa maana ya kwamba vyombo hivi vya habari vinakuwa na uwezo wa kufanya utafiti wao, vinakuwa na uwezo wa kufuatilia kwa mfano maoni ya wananchi kuelekea uchaguzi, so, yanaitwa opinion polls. Lakini pia vyombo vya habari kwa mfano mimi niliripoti uchaguzi wa Kenya mwaka 2022, vilikuwa vina uwezo wao wenyewe wa kukusanya matokeo na kuyajumlisha live, wanapewa na vifaa.
Fanya majumuisho.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanajua mwelekeo. Kwa hiyo vyombo vya habari vinakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa nini vyombo vya habari vya Tanzania bado havijawa na uwezo wa kufanya hivyo?
Kanuni zetu zinasema kwamba unaweza ukafanya chochote, utafiti, uchambua, lakini anayetangaza matokeo ni Tume ya Uchaguzi. Na hili lina maana kubwa sana. Kukitokea vyombo vingi ambavyo vinatangaza matokeo ya uchaguzi, linaweza likaleta tafarani kubwa nchini. Na tunafahamu Tume Huru ya Uchaguzi ndiyo ina resources zote za kuwawezesha kutangaza matokeo, na wamepewa mamlaka hayo na wana miongozo inayowafanya watende haki katika swala hiyo.
Namaanisha mhandisi, namaanisha kwamba haya matokeo ambayo vyombo vya habari vinajumlisha sio kwamba wao wanajitangazia wao wenyewe. Maanake ni kwamba ni matokeo ambayo yameshatangazwa kwenye level ya chini Kwa maana wao wanakusanya katika level ya chini mpaka kufikia kama ambavyo wanafanya mataifa mengine, Marekani na mataifa mengine, kwamba tunaanza kuona kwamba vyombo vya habari vinafuatilia na ukiangalia kwa mfano CNN, unaangalia vyombo vingine, unaona kabisa kwamba trend inavyokwenda, wameshajumlisha mpaka kiasi fulani, wameshapata kiasi fulani, na hiyo pengine inaweza ikasaidia kwenye uwazi na uchaguzi kuonekana huko credible, kwa sababu vyombo vya habari vinakuwa viko live, vinamulika kile ambacho kinaendelea.
Utaliona ni jambo jema, lakini lina hatari zake, kwa sababu kama tume ya uchaguzi itakuwa na matokeo tofauti na yale ambayo yanakusanywa na vyombo vya habari, tayari mnaweza mkaleta mushkel katika nchi. Kwa hiyo ni vyema zaidi katika nchi zetu hizi zinazoendelea tuendelee kutumia utaratibu uliopo ili kutoleta sintofahamu kama kunakuwa na matokeo mawili inayokusanywa na vyombo tofauti, yakitofautiana tu inaweza ikaleta shida kubwa sana nchini. Kwa hiyo mamlaka bado iko kwa Tume Huru ya Uchaguzi ya kutangaza matokeo. Chambua vitu kama unavyotaka, lakini aliye na mamlaka ya kutangaza matokeo bado anabaki kuwa ni Tume Huru ya Uchaguzi. Na ndio sheria inavyosema, hatuwezi kwenda kinyume na sheria, na ni vyema tukafata sheria inavyosema, sababu sheria hii ina makusudi mazuri tu ya kuhakikisha kwamba haitengenezi mazingira ambayo yanaweza kuleta tafarani katika nchi. Na hilo nalozungumza ni jambo ambalo ni la hatari sana, kwamba unatali wewe unavyojua na hujapewa mamlaka hayo.
Lakini unakuwa umeyapata kwenye credible sources, kwa maana ya kwamba tunafahamu kwenye ngazi ya majimbo kwa mfano kuna wasimamizi wa uchaguzi ambao ndio tume ya uchaguzi, wamewekwa na tume ya uchaguzi katika level hiyo. Kwa wale wakishatangaza matokeo katika level hiyo kwamba katika eneo hili mgombea wa CCM amepata kura hizi, mgombea huyu amepata kura hizi. Kwa hiyo vyombo vya habari vinachukua kutoka pale, wanachukua tena na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Kwa hiyo wanaendelea na wenyewe wanaendelea kujumlisha kwa uhuru na kwa uwazi. Na hatarajii kwamba tume italeta matokeo tofauti na yale, kwa sababu ndio ambayo imetoka kwenye level za chini huko.
Wewe unaelewa mwanahesabu, tallying inaweza ikaleta shida. Unaweza vituo vikatangazwa vizuri, lakini katika tallying ikaleta shida. Je, wewe huna mamlaka hayo? Je, ni kuamini vipi kwamba na wewe unaweza ukakarabati hiyo tallying na ukatoa matokeo yako? Kwanza huna mandate, lakini vile vile kuna uwezekano mkubwa sana wewe unayefanya tallying ukawa na maslahi yako ya kukarabati na ukatoa matokeo sio. Kwa hiyo bado ni vyema yule aliyepewa mandate ile sasa subiri, kama amekosea basi itaonekana katika forum nyingine kwamba amekosea wapi, lakini wewe huna mandate. Sasa unapoingia katika hiyo kazi, tutakuamini vipi kwamba tallying yako iko sahihi na wakati huna mandate hiyo?
Inafanyika live pale na kupitia sasa hivi kuna teknolojia. Kwa hiyo wakati namba zinasoma pale zinaonekana pale kwamba this is hii ndiyo hesabu inavyokwenda.
Bado narudia, kuna hatari kubwa sana ya kutoleta sintofahamu kama kuna watu zaidi ya yule aliyepewa mamlaka kufanya tallying. Kwa hiyo mimi nafikiri vyombo vya utangazaji tusimame pale pale kwenye kanuni zetu na sheria zinaposema kwamba mwenye mamlaka hayo abakie kuwa ni Tume Huru ya Uchaguzi.
Katika utengenezaji pia wa hizi kanuni, ni changamoto gani ambazo mmeziona hasa hujitokeza hasa kutoka na vyombo vya habari?
Changamoto ambazo tumezisisitiza sana kwenye mkutano huu mkuu wa vyombo vya utangazaji, ujio wa artificial intelligence ambaye tunasema ni akili unde. Unaweza ukaleta mkanganyiko kama waandishi, watangazaji hawataweza kutumia vizuri teknolojia hii. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu ya namna ya kufahamu maudhui gushi katika vyombo vya hasa mtandaoni. Kama nilivyosema, tumewachukua watu wengi katika mkutano mkuu wa vyombo vya utangazaji Dodoma, wawakilishi wa maudhui mtandaoni wanaotangaza kupitia mtandaoni, tukielewa kwamba hii Akili unde inaweza ikaleta mkanganyiko sana wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo hiyo ndio naweza kusema kwamba ni changamoto ambayo tunaiona, na nafikiri kwenye mkutano mkuu tulionyeshwa klipu nyingi tu ambazo si halisia.
Za kutengeneza.
Ingine anaonyesha rais wa Zambia anasema huu ni wakati wake wa mwisho kugombea kiti cha urais. Ukisikiliza na ukiangalia utafikiri ni spichi sahihi kabisa, lakini ni kitu ambacho kimetengenezwa. Kwa hiyo tutaendelea kutoa hii elimu ya kuhakiki maudhui gushi ili waandishi au vituo vya utangazaji visije vikatoa habari za kupotosha kwa wananchi. Kwa hiyo hiyo ndio naiona ni changamoto kubwa sana. Na nyingine, pamoja na kwamba kuna akili unde imekuja, lakini kuna tabia ya kuchukua habari kutoka kwenye vyanzo ambavyo havieleweki. Na hii imekuwepo hata ile mwaka uliopita 2020.
Ndio.
Watangazaji na waandishi wengi tunachukua habari kutoka kwenye vyanzo ambavyo haviaminiki, si sahihi. Kwa hiyo unapochukua ile habari ambacho hujui chanzo chake ni wapi, unaanza kukizungusha kwenye vyombo vya utangazaji, na mwingine anapokea kama kilivyo, naye anafanya nini? Anatangaza. Kwa hiyo hizi ndio changamoto ambazo inabidi tuwe makini sana kwenye vyombo vya utangazaji. Tuhakikishe vyanzo vya habari tunazopata ni vyanzo sahihi kabla ya kutangaza.
Naam, mamlaka imeweka utaratibu gani kuhusiana na waandishi wa habari ambao na wenyewe pia wana maslahi kwenye siasa, kwa maana ya kwamba na wenyewe pia wangependa kushiriki kwenye mchakato ya kisiasa, kwamba kugombea na hata kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali, huku wakiendelea na kazi ya uandishi wa habari?
Ndio maana nasema zile kanuni zina maelekezo mazuri sana. Kama kuna chombo chochote cha utangazaji, kuna mfanyakazi, mwandishi anataka kwenda kwenye siasa, inabidi aache kazi ile kwanza, aelekee huko kwenye siasa mpaka masuala ya siasa yatakapokamilika. Kama atafanikiwa vizuri, asipofanikiwa anaweza kurudi na kazi yake. Lakini kipindi kile chote cha kampeni mpaka uchaguzi kukamilika, anatakiwa aachie ile ofisi. Kanuni zipo zinazungumza wazi kuhusu hilo jambo.
Naam. Swala la elimu ni endelevu na ni muhimu pia kwa wakati huu, katika mchakato wote. Ni kwa vipi pia katika hilo mmeelekea usimamizi na miongozo?
Hilo tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza. Takumbuka hata hapa Azam nafikiri tumekuja tukatoa elimu, nafikiri ilikuwa takriban kwa wafanyakazi sio watangazaji wasiopungua 50 60 na wale reporters wenu wa kutoka mikoani. Kwa hiyo tunaendelea na hilo zoezi kwenye kanda zetu, tunaendelea kutoa hiyo elimu, lakini vile vile kupitia vyama vya mbalimbali, vikundi mbalimbali vya utangazaji kama Jumikita, Tanzania Bloggers Network, wote hawa tuna mpango maalum ambao tumeshauanza, tumeshawapa elimu, lakini tunaendelea kutoa hii elimu ili asiwepo mtangazaji wowote au kituo chochote kikasema kwamba hili jambo mimi nilikuwa silielewi au kutoa excuse yoyote. Kwa hiyo elimu kwetu ni muhimu sana na tutaendelea kuitoa.
Na tukizingatia pia kwamba watu wanaotoa huduma za utangazaji sasa hivi usema wigo umekuwa mkubwa zaidi. Sasa hivi kuna ile wanasema citizen journalism. Kuna watu tu sio watangazaji, hawana taaluma, lakini wanatoa maudhui ya kiutangazaji, wanaendesha hizo huduma na kadhalika. Sasa tuko katika kipindi ambacho ni nyeti, kipindi cha uchaguzi. Nafahamu kwamba ni kipindi ambacho taarifa zinaweza zikatolewa ambazo sio sahihi, zikapotosha, zikaleta taharuki, zikaleta mafarakano na vitu kama hivyo. Sasa hawa mnawadhibiti vipi? Kwa sababu ni wengi na mtu akishakuwa na smartphone yake anapiga picha vizuri, anachukua content, anapost mitandao.
Kwanza nianze kusema kwamba sheria zipo za mtandaoni kwa mtu yoyote anayetumia mtandao kinyume na utaratibu wa matumizi, ya mtandao, sheria zipo. Lakini la pili, hata sisi kama mamlaka ya mawasiliano tumejiandaa vizuri katika tunapoelekea uchaguzi, na sisi tumejiandaa vizuri, tunajua kabisa kwamba haya mambo yanaweza yakaleta tafarani kwenye jamii. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua nafasi hii kuwaambia wananchi kwamba yeyote anayetumia mtandao atumie kwa nia njema, lakini asitumie kwa matumizi ambayo yataleta tafarani, aidha kwa mtu binafsi kumkashifu au kusambaza habari ambazo ni za uongo. Hilo tunalifahamu, na ndio maana limetungiwa sheria na wasimamizi tupo kuhakikisha kwamba watu wanatumia mtandao kwa njia salama.
Lakini inawezekana kwa sababu ya idadi pia ya watu wengi kuwa na uwezo wa kutumia hizi smartphone, udhibiti ukawa na changamoto.
Ukawa ni mzigo kwenu kwa sababu nchi hii ina watu mamilioni.
Hilo la kuwa wengi, wewe jaribu tu ukisema kwamba tuko wengi sitaonekana, alafu
Na kuna wengine wanaficha hata majina yao, wengine wanaficha majina yao.
ndio nasema ukitumia hiyo advantage ukasema kwamba tuko wengi alafu kipindi cha uchaguzi mimi nitafanya hivi, ni ujaribu tu uone ili kwamba labda sitafahamika au vipi, kwa sababu waliofanya hivyo 2020 wanajua kimewapata nini.
Hawatumii majina uhalisia.
Kwa hiyo sio kitu ambacho tunasema kwamba usije ukachukua excuse hiyo kwamba tuko wengi tunaotumia mtandao, kwa hiyo naweza kufanya kitu nisifahamika. Hapana, utakuwa umejidanganya.
Na wakati tunaelekea kukamilisha, pia ni upi ujumbe wenu hasa kwa vyombo vya utangazaji, lakini watangazaji na hata pia kama ulivyosema watumiaji pia wa
Lakini pia kabla ya ujumbe nataka niulize kidogo tu kuhusiana na jinsi ambavyo mamlaka imejiandaa kuwalinda waandishi wa habari katika utekelezaji wa majukumu yao, kwa sababu kwa mfano tumeshuhudia baadhi ya mikutano, kuna baadhi ya vyombo vya habari labda havipendwi na chama fulani, kwa hiyo vikifika pale wanakuwa mistreated, wengine wanafukuzwa, wanazomewa na vitu kama hivyo. Sasa matukio kama haya yalitokea, kwa mfano sijui kama utakuwa unakumbuka mwaka 2020, na huenda pia akatokea kipindi hiki cha uchaguzi. Mnawalinda vipi waandishi wa habari kwa ujumla?
Swala la ulinzi wa waandishi wa habari haliko mikononi mwa mamlaka ya mawasiliano. Sisi tu tunahakikisha kwamba mwandishi anatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia maadili. Lakini swala la usalama wa mwandishi wa habari, kuna vyombo vya usalama ndio vinashughulikia masuala hayo. Kwa hiyo hilo siwezi kulisemea kwa sababu usalama wa waandishi wa habari hauko ndani ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Labda nijibu sasa swali lako kwamba tunatoa wito gani. Kwanza kabisa tunaomba vituo vya utangazaji vyote, waandishi wote, watangazaji wote wasome vizuri kanuni za utangazaji wa vyama vya siasa. Tumeviweka kwenye tovuti, ziko kwa lugha ya Kiingereza na viko katika lugha ya Kiswahili. Wazisome, ni rahisi, imeandikwa kwa Kiswahili chepesi tu kinachoeleweka, ili iwasaidie katika utendaji wao kazi wa kila siku, hasa kipindi cha uchaguzi mkuu. Lakini la pili, tuendelee kuzingatia maadili ya uandishi na taaluma yetu. Nafikiri uandishi wa habari ni taaluma. Kwa hiyo tuzingatie maadili na taaluma yetu ili tuweze kufanya kazi vizuri. Hasa kuna lile swala la vyanzo vya habari. Tusichukue habari tukaitawanya bila kujua chanzo chake cha habari, kama ni cha kuaminika, ni sahihi au hapana. Kwa hiyo kwa kifupi ndio wito wetu, na sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tupo kwa ajili ya kutoa elimu. Kama kuna watu wowote wanafikiri kwamba wanahitaji ufafanuzi wa hizi kanuni, watuandikie tu, watuandikie, sisi tutatoa ufafanuzi, ili mradi tu isiwepo excuse yoyote kwamba hili nilikuwa silifahamu. Umeeleza mambo mengi, mtangazaji unataka kwenda kwenye siasa, kanuni ziko wazi. Unaachia ofisi unaenda kwenye siasa, lakini sio unahariri unatengeneza vipindi huku na wewe wanakupigia kampeni, utakuwa hutendi haki. Kwa hiyo hiyo ni kinyume cha sheria na kanuni. Lakini kingine la mwisho, tuzielewe sana sheria za uchaguzi mkuu kando ya hizi TCRA. Mtangazaji Unatakiwa uwe na wigo mpana wa kuelewa mambo. Tume Huru ya Uchaguzi ina sheria, tuzisome vizuri, tuzielewe, na kanuni za utangazaji kwa vyama vya siasa tuzisome vizuri, tuzielewe. Tutaweza kufanya kazi yetu kwa makini na uzuri zaidi.
Asante sana, tunakushukuru sana. Shukrani.
Asante.
Naam, tunakamilisha hivyo na Mhandisi Andrew Kisaka, mkuu wa huduma za utangazaji kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Na sasa ni habari.